Suggest kura yangu Kapsoas pale baharini. Tumeona mama akikawa akipeana bursary equal, apakui wa Wakale, apakui wa Luhya, apakui wa Kikuyu, kila mtu anapewa. Mama amejenga shule.
Ya nani?
Mama amejenga shule hapa kwangu hapa Mkoin Primary yenye ilikuwa matope.
Gani?
Mama amekuja akaninunulia njia hapa Mkoin. Unasikia? Mama ataenda kipindi yake ya tatu, na sisi Waluhya wa hapa Turbo, Waluhya wa hapa Turbo tunafanya nini? Tutapatia mama kura. Kama wewe uko na hasira na mambo yako ya one term, unajua hata kuna watu wanaongea hapa, kuna tu watu nimeona tu watu hata si registered voters ya Turbo, lakini wanashinda tu wakiambia watu mama ati mama ati huyu Jasos ni mtu wa Kapsaret huyu. Huyu ni mtu wa Kapsaret huyu. Anapiganga.
Oh.
Unasikia? So tumeona mama amejenga Uasin Gishu nini? Secondary. Tumeona watoto wanapewa bursary, kila mtu anapewa bursary 5,000 5,000. Huyu mkora mwenye alisema hapa ati mama anafanya ukabila, mimi ni mtu natoka Kapsoas. Kila mtu pale anapewa 5000. Hapa Tarip nini? Hapa Huruma 5000, Kiplombe 5000. Aya, ukitembea huku njia zimepanuliwa. Hata penye mimi nitapita na gari yangu ni ya Subaru. Nikiingia kwangu, mama ameniekea. Sunyamaze ndugu yangu.
Subaru gani?
Subaru yenye iko hapa ni yako.
Ah, acha mchezo. Subaru gani uko nayo?
Wacha niongee. Wacha niongee bwana. Unasikia? So tukubaliane na summarize.
Summarize, summarize.
Tukubaliane ya kwamba mama tunataka aende vipindi zake ngapi? Hao wakora wenye wanatembea hapo wakina Farouk Kibet. Farouk Kibet atachukua hii constituency atauza huko Malava. Hatuwezi ruhusu Mluhya huko Malava Farouk Kibet akuja akuwe mbunge hapa.
Farouk Kibet hatumpendi.
Kama anataka ubunge aende asimame wapi?
Kibet atatupiga
Malava. Sisi kama Waluhya, mambo ya Turbo namalizia mambo ya Turbo, sisi kama Waluhya wa hapa tumeamua mama ataenda vipindi ngapi?
By the way, hapa
Tatu.
moja.
Na tupembelezi.
Mbili.
Acha nisemeka hapo ya gavana. Acha tu si kuchangia gavana.
Wewe bwana.
Ngoja kwanza wewe.
Gavana ulikuwa wapi?
Wanabunge oye!
Wewe, ngoja kwanza. Tafadhali, tafadhali, nasikia wengine wanasema ati sijui Waluhya tuko na moto sana ya kuongea. Mtu kama anataka kuongea akuje huko aongee.
Kuja tuongee.
Si mambo kusema
Waluhya unajua shida tuko wengi, ndio
Sawa.
nasikia huko wanasema Waluhya tuko na moto.
sababu tuko wengi. Hata sasa tukifunga tu hapa tuseme Waluhya ni wengi.
Hata anataka kuongea akuje tu huko aongee.
Nyinyi viongozi ndio
Mwenye
Bwana,
tuliongea
anasemea nyuma nyuma, huyo ni coward.
akuje huko aongee bwana.
Huyo mtu ni coward, ni muoga, aseme tu watu.
Wanabunge oye!
We!
Wanabunge oye!
We!
Wanabunge power!
Power!
Wanabunge power!
Power!
Hii bunge si ya Waluhya na si ya Mkamba na si ya Jaluo na si ya Mkikuyu. Hapa tunaongelea viongozi wetu, na hayo viongozi si ndio tuliwapea kura na hiyo kura ndio iliwapea kazi.
Tupea.
Naomba tukiongea hapa tuache mdomo ya ukabila. Si mara ati Jaluo naongea sana, si mara Mluhya naongea sana, kwa sababu hakuna mtu yenye amebeba mkono yake nikashindwa kupea yeye nafasi. Kama kuna mtu yeyote amebeba mkono sijampea nafasi abebe tena.
Na wewe bado ni Mluhya. Si unaona watu wengine hawabebi.
Bora ni Mluhya, hao wengine kwa nini
Na mna complain ati walio wanaongea. Wewe pea mwenye anataka kuongea.
Wanabunge oye!
Wewe.
Wanabunge oye!
Hata huyo ni Mluhya. Hata huyo ni Mluhya.
Wewe kuja ongea bwana.
Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye! Naomba tukae na taratibu na tuende na mada yetu mzuri. Sasa tukiongea tu kila mtu hivi, unajua tuna extend time yenye hata haiko. Tunataka tu finalize hii motion tena tufunge, si ndio? Haya, so nikipeana saa hii, ukiwa hapo nje ama hapo nyuma, usianze kusema nimekatazwa ama nimenyimwa kuongea. Nimeruhusu mtu yeyote atoe maoni yake, kwa sababu tunaongelea Turbo constituency, tunaongelea MP wetu Janet, si ndio? Na tena tunataka tujue kama atarudi ama hatarudi, na yeye mwenyewe atusikize kwa hii media yetu, ama ni aje wabunge? Wanabunge we! Wanabunge we! Wanabunge power!
Wameniletea vidonda.
Haya, power power power.
Hapo.
Power!
Kusema ukweli, mbona mnanifinya finya tena?
Mimi ndio nakusukuma hii.
Songa songa mbele watu wasikuchanga.
Kusema ukweli ni ya kwamba huyo mama anaenda akiendanga.
Yes.
Kwa sababu gani niseme hivyo? Mimi nimekaa hapa kwa miaka mingi sana, tangu mama achakuliwe akuwe mpaka taka hii, hata Huruma hapa hakuna dawa, na hakuna siku moja nimewahi sikia hata bila kumuona kusikia tu ya kwamba ametembelea hapo kusikia malalamiko ya watu.
Yes. Yes. Yes.
Aende ama asiende?
Aende.
Kila siku watoto wanafukuzwa hapa kwa shule, wanatembea hapa. Hakuna siku ameitisha hata mkutano na wazazi ya Huruma ya kwamba tusaidiane namna gani ili watoto waweze kuendelea. Aende ama asiende? Kwa hivyo mama, mahali popote ulipo, mimi nilikuwa mmoja nikupigia kura kwa primary school tukiwa na Kiarie, lakini sijawahi kuona wewe mpaka leo, hata unijui. Na mimi sikutaka unijue, nilitaka kutufanyia maendeleo kama watu wa Huruma. Kwa hivyo mama, uende nyumbani upumzike, mwenye atakuja tutamlete karibu.
Yes.
Asanteni sana.
Yes.
Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye!
Oi.
Nataka hivi, ona, naomba hivi. Nipe heshima zangu kama speaker. Nataka niwaambie hivi. Nataka watetezi wawili tu. Naomba nataka watetezi wawili wa Janet. Tafadhali.
Umeniruka.
Wawili tu, alafu hiyo motion iende.
Oh, Mr. Speaker, sir, naomba kitu moja. Watu wakiongea wengine wanyamaze. Unaona? Because hatutaelewana.
Ulikuwa unaongea Lakini si wewe ndio
Unaona? Unisamee.
Unaongea huko.
Haya,
Haya, ongea bwana.
Sasa ni wapi?
enda kwa mada usipoteze muda.
Enda kwa mada, acha.
Mada yangu ya leo hii, hakuna mahali Kiswahili ni msida kwetu bwana.
Baki na kipaa.
Oh, wacha niwaambie kitu moja. Oh, mimi upande yangu Janet bado ataendelea kukuwa MP Turbo. Mpende msipende.
Ai.
Juu ya nini?
Kura gani?
Ukienda hapa nimesikia empowerment, watu wanalia empowerment. Juzi juzi hapa Janet alitoa magari hapa mpaka ya UG Secondary, ilibeba wamama hapa akipeleka huko mpaka Paul Boit, walienda kupewa empowerment.
Ballboy. Mpaka ballboy. Ballboy. Yapo. Yes.
Unaona?
Yes.
O, maneno ya hospitali yenye mnasema hakuna dawa, hiyo sio kazi ya Janet. Hospitali imekuwa devolved, iko chini ya gavana.
Yes.
Kama dawa kuna pale, mkimbie muulize nani? Gavana. Unaona? Ukirudi
Summarize, summarize.
mukirudi tena upande wa barabara, ukienda hapa chini upite tu hapa mpaka Leseru, my friend, barabara iko safi. Wachana, kwani kamera isiki nyuma, inasika mbele peke yake. Wewe ukienda hapa hata juu hapa Kiplombe, mabarabara iko sawa. Mpe mama kura aendeleze kazi yake.
Miaka 3 tena.
Unaona, miaka 5.
Hajafanya miaka 2.
Unaona, mama aendelee kufanya kazi mpaka siku yenye mama atapumzika na amani, aendelee na kazi. Asanteni.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Tunataka Janet asikie message na asikie watetezi wa vile wanatoa point zao na wasikie wenye wamekataa vile pia wanatoa maoni yao.
Wake.
Sasa ndio ujue uwevu, hata ukitembea na Ruto akisemanga one term ama two term, wewe uko side gani?
Bas, wanabunge oye!
Oi.
Mimi nasimama hapa nikiongea nikisema mama atarudi mara ya tatu. Kwa sababu
Makofi kwa mama, makofi kwa mama, makofi kwa mama.
ninapoongea hivi mimi ni chairman wa bodaboda Turbo Sub County. Wakati tulikuwa na empowerment ya Farouk Kibet pale Mile 9, walituita kama bodaboda, kuna vijana wawili wangeandikwa kazi na hao ni walimu. Lakini walikuja wakatukeuka na kauza hizo kazi. Lakini tulienda kwa mama na tukalilia huyo mama na ameandika saa hii vijana wetu wawili wa bodaboda ni walimu saa hii. Mmoja wao anafunza hapa Uasin Gishu UG Secondary School na ni Mkalenjin. So tunasema mama aendelee na kazi. Hao wakora wameamuka wengi wanataka kufahamia huyo mama, hakuna vile tutakubali hao wananchi.
Huyu anatoka kwa mama.
Kwa sababu hata hao watu wenye unaona wanatafuta viketi wamekuwa na viketi kubwa kubwa, wengine hata mpaka wamekuwa na wengine wamekuwa wasaidizi wa rais, lakini hatujaona hata tone moja ya kazi ambayo imeanguka hapa Uasin Gishu.
Sisi kama Huruma.
So tunasema kwamba huyo mama shikilia hapo. Ile changamoto tunaona kwa ofisi yako ni watu wenye umeandika kazi. Hao watu wenye Andika kazi ni mabroka, na tunaomba kwamba Mheshimiwa Janet, ukipata hatamu ya tatu, jaribu kubadilisha ofisi yako. Sisi kama jamii ya Turbo constituency tunaunga mkono wewe mama. Hawa wanaume wamesimama 50, tutawabwaga nje wote. Mama utarudi tena. Asante sana.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Sasa motion inarudi kwa mwenye afunge, atuone sasa kama tena tunaweza pata ingine. Na before nifanye hiyo,
Time ndio unaachia watu sana.
sawa. Na before nifanye hiyo, nimesikia tuko na mgeni katikati yetu hapa. Si angeingia aspirant na atusalamie alafu funge mada.
Wacha tumalize kwanza.
Tafadhali naomba tu.
Si nimalize mada alafu.
Ngoja tu akuje alafu atusalamie alafu funge mada.
Kiongozi
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Hivyo ndio mnakwanga mnaingiza mgeni karibu na nyumba.
Wacha tutoe.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Mnaona anatosha ama hatoshi?
Hajatosha, hajatuambia sera.
Wanabunge oye!
Sera ndio tujue.
Wacha kwanza wanabunge. Wacha tuone kwanza. Wana kiongozi akifikanga mahali, hata kama sio kiongozi utajua tu, unaangalia tu na unajua.
Lakini tungepea kwanza Bwana Spika, Bwana Spika, wacha kumpigia debe na hajasema.
Ndio tumesema anaweza ama hawezi ukimuona. Haya.
Sasa sema
Wacha tumkaribishe aongee kidogo, atuambie 1 2 3 vile anataka, tusikie kama wanabunge. Tumpige makofi akiingia.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Huruma oye! Vijana muko hapa hai! Basi asante sana wanabunge. Kitu cha kwanza nashukuru wanabunge ambao muko hapa na mkizungumza hivi ndio tunajenga nchi yetu. Mimi kwa majina naitwa Daktari Evans Makokha. Mimi ni mpigaji kura wa Huruma. Napigia kura UG Primary School. Nilikuwa naenda pilika pilika zangu na nikaona watu wamekusanyika hapa. Unajua palipo wazee hapaharibiki neno. Tukajua ya kwamba vile mmesimama hapa mnatengeneza maneno ya nchi yenu. Asante sana.
karibu.
Asante sana. Cha pili, wapendwa wetu, ningependa kusema hivi. Mimi nimetangaza ya kwamba nitawania kiti cha UMCA Huruma Ward. Sasa wale ambao hawaonekani kwa wananchi, wale ambao hata maendeleo yao hayaonekani, mwatangazia kwamba pia kuna Daktari Evans Makokha amekuja uwanjani na wazee tutaonana omundu kumundu. Wananchi wenyewe wataamua sawa sawa, kwa sababu kulingana na sheria kifungu cha kwanza Constitution of Kenya 2010 nasema ya kwamba power belongs to the people, na nyinyi ndio watu sawa sawa. Nimekuja hapa mkiongea mjadala mbalimbali, na unajua kihekima huwezi kuja na kuvamia kitu mpaka lazima usikize kwanza watu wana mwelekeo gani. Ndio sasa mliona mimi nimepaka hapo gari nikasema pia nisikize nyinyi kwanza. Mwisho ningependa kabla hamjauliza maswali kuhusu uwaniaji wangu wa Huruma Ward, ningependa kushukuru Bunge la Mwananchi. Na mshukuru kwa moyo wa dhati, kwa moyo wote, kwa kazi ambayo mnafanya. Unajua mkikutana na wananchi kila sehemu mbalimbali, munaona jinsi wananchi wanachangia hoja zao, mahali wamefinyika, mahali wangependa viongozi wao ambao wamewachagua wawasaidie, na labda hawajaona ama wamepuuza, mnaweza kuenlighten hao waweze kujua wanafanya nini. Lakini kile kiongozi anapotafuta kiti lazima ajue changamoto za wananchi kwanza. Lazima uelewe shida za wananchi kwanza. Shida za wananchi haswa sana maisha ya gharama ya maisha imeenda juu. Pili, shida ya mwananchi ni afya nzuri kwa wananchi, kwa sababu usipokuwa mwenye afya wewe hata hautaenda nje kutafutia watoto wako. Shida ya mwananchi tena ni mtoto wake aende shuleni.
Kwa sababu afadhali ulale njaa kama mzazi, lakini mtoto akue kwa darasa anasoma vizuri na anawezeshwa. Shida ya mwananchi pia tunasema ya kwamba empowerment. Empowerment kwa vijana ambao ni young people. Vijana wetu wanasoma, wanamaliza masomo lakini hawapati kazi. Wana changamoto mbalimbali. Na unajua usipo guarantee future ya saizi, unaharibu future ya kesho ya mwana huyo kijana. So tunataka empowerment kwa vijana, tunataka empowerment kwa kina mama, tunataka empowerment kwa walemavu, tunapata empowerment kwa bodaboda, wafanya biashara wengine. Sasa nikimaliza, wananchi wenzangu, hii nchi tuipende. Tupende nchi yetu. Mimi nimeenda mpaka huko Northern Kenya, nimeona jinsi wa refugee, yani wakimbizi wanakaa. Sasa amani kwa nchi ni kitu cha muhimu sana. Hata wakati unapofanya siasa, usichukie mwenzako. Wache siasa ikuwe kuhusu ideas. Wacha ikuwe ideas. Lakini isikuwe siasa ya kupigana mangumi, hapana, kwa sababu natakana hiyo nguvu tuweze kuiweka, tuweze kutafutia watoto wetu, si ndio? Sasa nimemshukuru kwa nafasi Bwana Chair, nimekushukuru kwa nafasi ya kunipatia hii kuongea kidogo. Na unajua kwetu huko tunasema ya kwamba, yani kwa Uluya huko tunasema ya kwamba ukienda kwa stage usicheze sana, si ndio? A good dancer knows when to leave the stage. Mimi nimesema hivi, nikichaguliwa sitachagua Mkikuyu, sitachagua Mjaluo, sitachagua Mluya, sitachagua Mkisii, sitachagua nani kwa ukabila, hapana. Nitatendea haki kwa wananchi wote wa Huruma tuweze kupata the essential services ambayo tunahitaji. Mimi nimefanya kazi katika county government ya Uasin Gishu for 26 years. Na nimekuwa chairman ya wafanyikazi ya Uasin Gishu for 24 years. Sawa sawa. So I'm a trade unionist. Sasa mtu ambaye anapinga mimi akuja akijitayarisha vizuri sana. Asante sana.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Umesikia vile mheshimiwa ameongea, si ndio? Na tulikuwa na motion yetu.
Yes.
Ngoja kidogo. Tulikuwa na motion yetu na tunakuomba kama mheshimiwa bado kaa tu, tutapata maswali, maswali itakuja vile hivyo. Sasa mwenye alileta motion tunataka tumpee tena amalize, tuone sasa tu finalize hiyo nini motion yake, tuingie kwa ingine sasa ya mheshimiwa.
Thank you, sir.
Ngoja bwana, ngoja, ngoja.
Mheshimiwa, tulikuwa mheshimiwa usiende, tunakuomba.
Mheshimiwa usiende. Motion hata mnaweza simamisha.
Ngoja.
Motion tafadhali.
Wacha malize.
Simamisha bado.
Maliza motion.
Wacha malize motion.
Tumalizane na mheshimiwa kwanza aende, tuendelee na motion. Si ni ukweli?
Tunamaliza.
Yarie tafadhali.
Tunakuomba.
Simamisha motion, tumalizane na mheshimiwa akienda, tuendelee na motion.
Maswali kwa
Sawa. Haya.
Maswali kwa mheshimiwa kwanza.
Nimeshaongea, amekubali.
mheshimiwa aendi. Amesema ako?
Ako.
Haya sawa, kama ako ni
Mheshimiwa ako. Wanabunge oye! Wanabunge oye!
Oi.
Mheshimiwa ako na maswali itakuja.
oh, sawa, tuendelee na motion kama mheshimiwa ako.
Haya.
Kwa nadhani ameenda.
Bunge power.
Wewe teremka hapa chini utapewa nafasi maneno ongelesha.
Hiyo biashara muache kwanza. Tumalize. Bunge power.
Power.
Bunge power. Sikuja huko nyuma.
Sasa mheshimiwa Kiongozi, endelea, wachana wenye wako huko anakuweka tu.
Akuje huko penye huko. Hiyo ni heshima. Kwani who are you?
Manu acha kutusoma
Hiyo ni heshima.
Bwana, ni nini sasa mnatuonyesha sura
hata vizuri bwana Manu naye anataka.
Mheshimiwa atoka hapa aende penye
gani bwana?
Siuache kelele basi.
Manu hapo.
Unaongea na yeye.
Haya, malizia motion.
Wananchi, bunge oye. Nataka kufunga hii motion ambayo nilileta kuhusu Janet. Na mimi bado ninasisitiza na kuambia wananchi wa constituency ya Turbo ya kwamba ni muhimu tumuondoe Janet kwa sababu tukiendelea kuwa na yeye tutabaki nyuma sana. Watu wanasema tunaenda Singapore na hatutafika Singapore kwa sababu tukiwa na Janet hatutafika Singapore. So ninasema hivi, tuko na watu wanaweza kufanya kazi vizuri kuliko Janet, na mimi naweza kupropose mtu kama Sirigoi aweze kuja kutusaidia hapo.
Yes. Yes.
Sirigoi ni kijana.
Ndio huyo, ni ukweli.
Mambo ya kuchagua wazee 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 mpaka lini?
Yes. Hapo tuko pamoja.
Nina propose Tumkubali kijana anaitwa Sirigoi ili aweze kuja kutufanyia kazi. Wananchi mnasemaje?
Sirigoi tosha.
Sirigoi anatosha ama hatoshi?
Anatosha.
Janet aende nyumbani asiende nyumbani?
Aende nyumbani.
Asante sana.
Wanabunge oye! Wanabunge oye!
Oye, nimefunga mjadala.
Wanabunge power!
Power!
Wanabunge power!
Power!
Si hata hapa tunaweza toa mheshimiwa hapa.
Yes.
Kwani sisi hatujasoma?
Yes.
Kwani sisi hatuna makura hapa?
Tuko nazo.
Sasa hapa ndio tunatoanga viongozi. Na viongozi pia wakikuja hapa lazima swali iwagu.
Iwaguze.
Raundi hakuna cha handout. Tunawakabiliana tuna wewe hapa ka hapa, umundu umundu. Sawa?
Yes.
Wanabunge power!
Power.
Wanabunge power!
Power.
Sasa nikikupea 100 itakusaidia?
Nini?
Sasa saa hii tumerauka kama vijana, tumerauka kama youth. Saa hii tunaenda na wewe humundu humundu. Ukitoka tunakusuliza swali humundu humu. Haya. Wenye wako na maswali nataka watu watatu tafadhali.
Mimi nimeomba nafasi, nimekuwa hapa Wewe hauko unataka.
Katu hapa, katu Katu hapa. Wanabunge oye! Wanabunge oye!
Hiyo sasa inaumanga nini watu?
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge power! Aki, tafadhali tupee mheshimiwa pia atuone tumekomaa kiakili kidogo tafadhali. Naomba tu tusikae na kierere ya midomo, na sisi tuko na nywele white, wengine wako na kiara, so tukiongea tu tunamalizana bana. Tafadhali naomba tukae na taratibu tafadhali. Haya, mheshimiwa kuja. Songa karibu.
Wabunge hoye!
Oye.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipea nafasi pia mimi niweze kuchangia katika mata.
Ajue ni nini anaulizwa maswali.
Hapa nimekuja kama kuna mjadala ilikuwa inaendelea jana, lakini mheshimiwa amesema amefunga ni sawa. So kuna mheshimiwa hapa hivi amesema anataka uongozi hapa MCA. Mimi hapa naongea kama mpiga kura wa hapa Huruma, napigia kura yangu hapa Huruma, Turbo Constituency, Huruma Ward. Na kwanza mheshimiwa, kabla sijakuuliza swali, nasema karibu sana kwa sababu hata mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wenye wako kwa hii race ya hapa Huruma Ward. Ya kuna mambo ambayo nafanya tu hivi karibuni nitakuja kuambia, lakini niko na hiyo azimio. Kwa hivyo wakati ukifika, nikikushinda vile nitakushinda, ukubali tu mambo iende. So kuna swali moja ambalo nataka nikuulize. Kuna kitu hapo umeongea kusema kwamba unataka kutufanyia kazi ya, umesema mambo na empowerment, ukasema watoto waende shule, vitu kama hizo, ukasema mara hospitali hazina madawa, such like things, vitu mingi.
Feeding information. And Mr. Speaker, point for correction. Kiongozi hawezi uliza kiongozi.
Yes. Yes. Hiyo mtakutana huo.
Yes. Wanabunge oye! Wanabunge power! Wanabunge power! Naona sasa tunaelekea mahali pazuri.
Yes.
Sasa kama tutakuwa na heshima hivyo, naona tutakuwa vizuri kwa sababu
Yes. Atutulie bwana.
Tutulie. Naona hata alitoka kwa mada kwa sababu hata vitu yenye amesema mheshimiwa amesema hakusema hivyo.
Yes.
So usi question kitu yenye unajua vizuri mheshimiwa hakuongelea.
Yes.
Usi create vitu zako kwa sababu kuna mtu.
Unajua ni mheshimiwa ndio unaona anachafulia mwingine.
Wanabunge oye!
Oye!
Wanabunge power! Tunataka tukae na heshima kidogo. Usiweke maneno kwa mdomo ya kiongozi kama hakutamka hiyo kitu. Tafadhali. Na tunajua sasa hivi watu wengi wanasimama. Usikuje kuuliza maswali yenye unajua ule kiongozi wako aliwaambia wewe ukuje uliuzange tu kila mtu ukikutana nayo. Tafadhali ongea kwa niaba kile kitu yenye amesema. Sawa?
Acha nipewe.
Point yangu itapotea.
Wanabunge hamjambo. Bunge power. Mimi ninawaomba kitu moja na mtanisamea kidogo. Tumetembelewa na mgeni ambapo hatukuambiwa in advance. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? So kama ni vizuri tukue na heshima, na heshima ikue hivi. Tuko na ofisi na tunajua program yenye ziko hapa.
Tungeruhusu mheshimiwa vile amefanya hiyo introduction, then ofisi wawasiliane na yeye akuje kiofficially, ambapo all wanabunge wanajua siku fulani tutakuwa na mbunge na ujipange na maswali yako. Kwa hivyo mimi ninawaomba msifanye kitu yenye mheshimiwa amekuja saizi. Mungekuwa kama wabunge wenye at least tufikirie mbele kidogo. Mheshimiwa amejiintroduce kama ofisi, wasimame pale mbele waongee na yeye, aseme siku yenye atakuja, na ofisi wachague wale wenye watauliza maswali kwa mheshimiwa. Asanteni sana.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Inasemekananga mali wazee iharibikangi, si ndio? Si umeona hiyo kichwa na hiyo kichwa zinafanana. Which means hekima iko hapo, si ndio? Na ametuambia kitu inaweza tu guide vizuri, si ndio? Sasa mimi si tungemruhusu tu mheshimiwa aende.
Kuna ofisi.
Tafadhali naomba tu. Naomba tu, naomba tu.
Naomba mimi ni ofisi moja wa wacha niongee. Tafadhali huko.
Mimi si member ofisi.
Tafadhali.
Mbona nimetaka kuongea mkasema wewe.
Just nyamaza kidogo. Ninafikiria kama bunge la mwananchi si vizuri tu kila upepo ukikuja unatubeba. Ni lazima mtu akuje kwa programu yetu vile ambavyo mheshimiwa mwenzangu amesema hapa. Si ati anatushtukia tu. Ni vizuri amekuja akatusalimia, lakini sisi tunataka kumlazimishia maswali ambayo hatukukuwa tumejipanga. Kwa hivyo mimi naomba mheshimiwa, utaonana na ofisi uwaombe siku ambayo watakukusanyia bunge, ukuje uaddress na uombe kura. Sawa? Asante, tuendelee.
Wanabunge oye!
Mimi siendi. Mimi siendi. Wewe acha bwana hiyo story. Wewe acha hiyo story. Mimi siendi. Huyu jamaa ajui kuna bunge hapa. Wewe acha na story. Wewe tuendelee.
Wanabunge oye!
Oi.
Wanabunge oye!
Oi. Aya,
Ai!
unafuata.
Wanabunge oye!
Oi!
Ai! Wanabunge oye! Nilikuambia vizuri, hii bunge sio ya majani. Nilikuambia vizuri, hii bunge sio ya majani. Sasa wacheni kuangalia huko ati majani itatoka, ndugu yangu. La raundi hii hatuna majani. Tumechoka na majani saa hii. Tunataka matendo. So usiangalie huko sana asifu majani ingine natoka huko nyuma ya mlango hakuna. Tafadhali. So motion tulimaliza. Kama kuna anyone ako na motion nyingine ama yenye ako na any
Mheshimiwa mwingine alibana
Mlininyang'anya mic hata kama sijaongea.
Ya kusema
Kwa sababu
Wanabunge. Wanabunge.
Haya.
Wanabunge. Wanabunge. Bunge oye.
Oi.
Bunge power.
Power.
Mimi nilisema hivi na bado ninarudia. Kama vile unaweza tamani mtu fulani ya kuheshimu, heshimu yule mwenye ungetamani ya kuheshimu. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo angalia mwenye amesimama na wewe, muangalie kwa macho, confirm kama amekuheshimu ama hajakuheshimu. So heshimu ama heshima hailazimishwi, inakuja kulingana na vile wewe mwenyewe unafanya nini, una behave. Tunaelewana? Heshima hailazimishwi, but inakuja kulingana na vile una behave. Behave maturely so that heshima ikuje. Mimi ninasema hivi, vile tumesimama hapa tuko na mbunge, I mean, mheshimiwa pia amesimama hapa, but makosa alifanya, alitaka ku counter attack mheshimiwa mwenzake. Hapo ndiye alifanya makosa. So mimi ninasema hivi, tutulieni, mheshimiwa achukue sasa hii microphone ajiintroduce vile mwingine alifanya nini, alijiintroduce, na yeye pia hatapata nafasi ya kuulizwa maswali. Yeye pia ataenda apange na ofisi siku yenye atakuja, na hiyo ndio protocol vile ofisi inafanya nini, inafanya kazi.
Kitu kingine nataka niwaambie hivi about mheshimiwa, ngoja kwanza. Unajua tulisema mara hii tuko na mwamko mpya. Hao maaspirant hawajui, wanajua kuna bunge hapa na kuna utaratibu wa bunge. Zadok si amekuja hapa akasimama hapa, kuna mtu alimpigia simu amesema atakuja Tuesday. Si mko na habari hiyo? Si ni mheshimiwa amesema tayari. Akikuja tumejipanga tayari. So mheshimiwa, hata kama wewe ni mheshimiwa ndugu yangu, ukikuja hapa, tulisema usikuje tu hapa, bora umekuja. Unajua sasa venye amekuja, kama tungekuwa na umbwa singemuuma. Umbwa zinamuuma tu hivi. Lazima atupange sisi kama wanabunge, nitakuja kuwatembelea. Hata alikuwa akuje venye amekuja hivyo na huko venye asimame, tuko na gari akutane na viongozi.
Wapangane na yeye huko, kama ni right ya kuja hapa angekuja, kama sivyo sisi tunajua mara hii hatutataki vitu vingine ya giza giza, sisi hatutaki hivyo. Kama ni mheshimiwa, panga mapema, nitakuja bunge, kuja bunge. So vitu zingine mimi sita entertain, ni hivyo tu.
Wanabunge oye! Sasa tunataka wacha tuone, tusikie kiongozi huyu pia mwingine.
Mheshimiwa, ulikuwa unataka kuongea kidogo dakika 2 kuhusu maneno ya uongozi.
Mara nyingine nakushukuru mwenyekiti kwa kunipea nafasi sasa kuongea. Kwa mara hii mimi kwanza naweza jitambulisha mbele zenu. Mimi naitwa James Wasike na mimi ni mkaaji wa hapa Huruma, ni mpiga kura wa hapa Huruma.